Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo tunataka tuvizungumzie leo au kuripoti ni kuhusiana na sakata la kesi ambayo ilikuwa inazungumziwa sana, moja kati ya kesi ambazo zili take over the internet kutokana na kusambaa kwa video ambazo zilikuwa zinamuonyesha binti ambaye alikuwa anafanyiwa vitendo vya kikatili, kubakwa na kulawitiwa. Binti huyo ambaye ilikuwa alizungumza mwenyewe katika hizo video, inasemekana alisema kwamba anatokea jijini Dar es Salaam, Yombo Dovya. Naam, na kwa mujibu wa upelelezi, habari ambazo tulizipata awali kabisa ni kwamba tuliambiwa kwamba lile tukio bwana lilitokea miezi kadhaa nyuma, alikutokea Agasti 4. Agasti 4 ni siku ambayo video ndo zilikuwa zimesambaa, lakini tukio lilitokea miezi kadhaa nyuma. So upelelezi ulianza na polisi walifanya juu chini na wakatangaza kwamba wameshapatikana vijana wanne katika wale ambao walikuwa wanahusika na lile tukio. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa habari ya kwanza kabisa kuipata tokea tukio hilo lilivyotokea, lakini pia jeshi la polisi liliomba kuendelea wananchi waendelee kutoa ushirikiano ili kuweza kufahamu hao wengine wako wapi kwa ajili ya kuwakamata. Na pia vile vile walitoa rai iwapo kama mtu yoyote yule atakaye, kama hawa watuhumiwa wakikamatwa wamejificha katika nyumba ya mtu, atakayehusika pia kuwaficha au kuwahifadhi, naye pia atatiwa hatiani, yani atakamatwa vile vile, kwa sababu kufanya hivyo ni kosa kisheria. So upelelezi uliendelea na siku hii ya leo, siku ya jana kuamkia leo ndo tukapata habari ambayo ilikuwa imesambaa mitandaoni. Kwa mfano tumepita katika page ya Jamii Forums, wameandika Dodoma huko, kamanda wa polisi SAP Teopista Mallya amesema kwamba jarada la tuhuma za vijana watano waliotuhumiwa kumfanyia ukatili msichana aliyethibitisha kuwa ni mkazi wa Yombo Dovya Dar es Salaam limekamilika na kwamba Jumatatu Agasti 19 mwaka 2024 atafuatilia kama litapelekwa mahakamani. Taarifa hiyo kwa mujibu wa tovuti ya Mwananchi MCL imeeleza upande wa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP imesema kwamba haijafikishiwa bado jarada hilo, ambapo limetokana na kipande cha video kilichosambaa mitandaoni mnamo Agasti 4 mwaka huu 2024. Imeelezwa kwamba mkurugenzi wa mamlaka DPP Sylvester Mwakitalu naye pia amesema kwamba jalada hilo bado halijamfikia mezani kwake kwa kuwa bado linaendelea kuchunguzwa na jeshi la polisi. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, lakini pia vile vile ni kwamba Waziri Gwajima naye amezungumzia hili swala, ambapo moja kwa moja akiwa kama waziri wa maendeleo ya jamii, Dr. Gwajima naye ametia neno kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea, naye pia anafuatilia hili swala kwa ukaribu kabisa kuhakikisha kwamba ili kufahamu nini kinaendelea. So kwa upande wa haki za binadamu, waziri wa maendeleo ya jamii Dr. Dorothy Gwajima amesema kwamba amewasiliana na waziri wa mambo ya ndani Mhandisi Hamadi Masauni kuhusiana na tukio la binti aliyeonekana akifanyiwa ukatili na vijana watano na ameahidi kulifanyia kazi. Dr. Gwajima ametoa taarifa hiyo baada ya wananchi kuhoji kuhusiana na kauli ya kamanda wa polisi SACP Teopista Mallya aliyesema kwamba jeshi la polisi limebaini waliohusika hawakutumwa na askari na binti aliyefanyiwa ukatili huo alikuwa ni kama akijiuza. Naam, hicho ndicho kilichotokea kwa upande wa Mheshimiwa Dr. Gwajima. Ameamua kulivalia njuga swala hilo. Kwa hivyo basi kuna peji pia zimeripoti. Kuna peji hapa ameandika huko kwa Jamii Forums ameandika kwamba RPC amesema kwamba anayedaiwa kubakwa na kulawitiwa alikuwa kama anajiuza. Pia vile vile ameongeza kusema kwamba neno askari ni general, yani ni neno la ujumla, kwa kuwa hata mgambo pia ni askari, hivyo hatuwezi kulifafanua zaidi kwa kuwa haikubainishwa wazi na tunaliacha hivyo. Pia vile vile kilichobainika ni kwamba vijana hawakutumwa na askari, walikuwa kama walevi na wavuta bangi tu, lakini yule dada alikuwa kama anajiuza, yani kahaba. Tovuti ya Mwananchi MCL limeeleza kuwa kamanda wa polisi Dodoma SACP Theopista Mallya amesema jarada la tuhuma za vijana watano wanaotuhumiwa kubaka na kulawiti limekamilika. So hizo ndo habari ambazo tumezipata mwanzoni kabisa. Yeah. Umeona? Mwanzoni kabisa. Lakini kwa upande wa kitu ambacho amekizungumza Waziri Gwajima kuhusiana na binti aliyefanyiwa ukatili, kwa mujibu wa Mheshimiwa Gwajima amesema kwamba binti yule anastahili haki yake. Lakini pia vile vile Waziri wa Maendeleo ya Jamii Dr. Gwajima, kuna page hapa imeandika hivyo kwamba Waziri wa Maendeleo ya Jamii Dr. Gwajima, Dorothy Gwajima amesema kwamba amepokea maoni kuhusiana na taarifa iliyotolewa na RPC mkoani Dodoma juu ya binti aliyeripotiwa kufanyiwa ukatili wa kingono na tayari amewasiliana na waziri wa mambo ya ndani. Alafu pia vile vile amesema kwamba ni dhahiri kwamba alichofanyiwa binti wa Yombo ni kitu kibaya kisicho na utu, hivyo basi anastahili haki yake kwa mapana yote. Na wasihi, huyo ni Dr. Gwajima sasa amesema kwamba nawasihi tujipe muda na kuamini kwamba haki itatendeka kwa mujibu wa sheria na itaonekana bayana na si vinginevyo. Hiyo ni kwa mujibu wa Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima. Awali Agasti 17, 2024, kamanda wa polisi SACP Theopista Mallya alisema kwamba polisi imebaini vijana waliohusika na tukio hilo la ukatili hawakutumwa na askari, walikuwa walevi na wavuta bangi, na binti husika alikuwa kama anajiuza. So hizo ndo habari ambazo zilikuwa zimesambaa mitandaoni siku hii ya leo. Lakini pia vile vile ni kwamba habari ambazo pia zimetufikia hivi punde kufuatia kwa sakata hilo ni kwamba polisi wametoa taarifa kwa umma. Kuna taarifa imetolewa kwa umma. Jeshi la polisi limesema kwamba kauli sahihi, limesema kwamba jeshi la polisi limesema kauli sahihi ni taarifa iliyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi kwa umma Agasti 4, 6 na 9, 2024. Kwa hiyo taarifa ya jeshi pia imeweka wazi kwamba watuhumiwa wa kesi hiyo ya ulawiti watafikishwa mahakamani mnamo Agasti 19 mwaka huu 2024, yani siku ya leo. Umeona? Hizo ndio habari ambazo zimesambaa. Lakini pia kuna habari nyingine tena hapo wameeleza kwamba taarifa ya jeshi la polisi imeeleza kauli za aliyekuwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma SACP Theopista Mallya kuhusiana na kesi ya binti aliyefanyiwa ukatili wa kingono na vijana watano sio msimamo wa jeshi hilo la polisi. Taarifa hiyo imesema kwamba taarifa inayosambaa yenye kichwa cha habari RPC anadaiwa yenye kichwa cha habari RPC anayedaiwa kubaka na kulawiti alikuwa kama anajiuza, sio msimamo wa jeshi la polisi. Kwa hiyo hicho ndicho kilicho wamekuja kuclear hiyo habari. Kama kulikuwa na mkanganyiko kwa wananchi, basi wameamua kuweka mambo sawa. Sasa kuna barua hapa imetolewa kwa mujibu wa polisi wenyewe, wameomba radhi. Polisi wameomba radhi. RPC Dodoma amehamishwa pia vile vile kutokana na baadhi ya mambo ambayo yametokea au kauli ambazo zimezungumzwa ambazo zimeleta mkanganyiko kidogo kwa wananchi. So hapo ameripoti hapa Millard amesema kwamba jeshi la polisi Tanzania limeomba radhi kwa kila Mtanzania aliyeguswa na kuchukizwa na kauli ya kamanda wa polisi Dodoma iliyosambaa kwenye vyombo vya habari ikiwa na kichwa cha habari kinachosema kwamba anayedaiwa kubakwa na kulawitiwa alikuwa kama anajiuza, na kusema kwamba mkuu wa jeshi la polisi amemhamisha kamanda huyo kutoka kwenye cheo hicho na kumpeleka makao makuu ya polisi Dodoma, huku nafasi yake ikiwa imechukuliwa na SACP George Katabazi. Umeona? Taarifa ya polisi imesomeka kama ifuatavyo. Tumetoa taarifa kwenye vyombo vya habari. Imesomeka kama ifuatavyo. Tumeona taarifa kwenye vyombo vya habari yenye kichwa cha habari kinachosema RPC Anayedaiwa kubakwa na kulawitiwa alikuwa kama anajiuza. Kauli hiyo inayodaiwa kutolewa na kamanda wa jeshi la polisi mkoani Dodoma kwenye mazungumzo kwa njia ya simu na mwandishi wa gazeti la Mwananchi, ambaye miongoni mwa maswali aliyomuuliza kamanda mwandishi huyo, je, upelelezi wa kesi umekamilika? Na swali lingine alilomuuliza inadaiwa kuwa alikuwa anajiu, na swali lingine alilomuuliza inadaiwa kuwa anajiuza. Na majibu ya kamanda aliyomjibu mwandishi huyo ni kwamba hata kama ni hivyo asingestahili kutendewa hivyo. Kauli hiyo kama inavyoonekana kwenye hicho kichwa cha habari sio msimamo wa jeshi la polisi. Kauli sahihi ni kama zilivyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi kwa umma mnamo Agasti 4, 6 na 9 mwaka huu 2024, na pia kuwa watuhumiwa watafikishwa mahakamani leo Agasti 19 mwaka huu 2024, imeeleza taarifa. Jeshi la polisi lingependa kuomba radhi kwa kila mmoja aliyeguswa na kuchukizwa na kauli hiyo iliyosambaa kwenye mitandao na vyombo vya habari wakati ufuatiliaji ukifanyika kupata usahihi wake. Aidha, wakati uchunguzi huo wa kupata usahihi wa kauli hizo, mkuu wa jeshi la polisi amefanya mabadiliko madogo kwa kumhamisha kamanda wa polisi mkoani Dodoma na mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi SACP Theopista Mallya na kwenda makao makuu ya polisi Dodoma, na nafasi yake inachukuliwa na kamishna msaidizi mwandamizi CACP George Katabazi. Imeeleza hivyo taarifa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.